Okay, asante mwanadarasa mwenzangu, natumaini hujambo na karibu tena siku ya leo nzuri, mwendelezo wetu wa kujifunza piano, kucheza piano. Na siku ya leo nimekuja na zoezi moja ambalo tutalifanya tukipiga wimbo unaoitwa U Mtakatifu Mungu Mwenyezi. Wengi wameupiga wimbo huu katika vitabu na ni wimbo kati ya nyimbo ambazo hutumika mara nyingi kwa ajili ya ibada na sifa kwa Mungu. Kwa hivyo tutajifunza, tutapitia kidogo namna ya kupiga wimbo huo kwa wale ambao tayari wamekwisha kufika katika level za kuanza kupiga hizi nyimbo za Kikristo au nyimbo za Injili. Leo tutakuwa na wimbo ambao kwenye vitabu vingine walionavyo huko namba 1, kuna wengine viko namba tofauti tofauti kwa kadri ya vitabu ambavyo tunavyo, lakini wimbo wenyewe unajulikana kwa jina unaitwa Mtakatifu Mungu Mwenyezi. Wimbo wenyewe ndio huo unavyochezwa katika piano, U Mtakatifu Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo wimbo huu kwa wale ambao tunaanza kuupiga nyimbo hizi za Kikristo, tunapoanza wakati mwingine tunapiga, unaweza kuwa unapiga hivi. Yaani hivyo ni sahihi kabisa kuupiga wimbo, unaweza kuwa unaupiga ukiwa sahihi kabisa, lakini wimbo unakuwa hauna radha, hauna raha. Yaani mtu hata wewe mwenyewe ukiupiga sana unasikia kama vile unakuchosha. Kwa hivyo ndio maana unakuta mara nyingi kuna vitu vya nyongeza katika nyimbo ili vile ilete radha. Kwa hiyo unapokuwa unapiga wimbo lazima uzingatie vitu hivyo ili msikilizaji anayekusikiliza basi avutiwe, azidi kusikia ule utamu uliomo katika wimbo na aendelee kuusikiliza. Ndio maana tunapiga angalau kuleta zile ladha. Sasa kuna aina nyingi za kodi. Kuna aina kodi, kinanda kina kodi nyingi na kuna siku tutajifunza tu aina baadhi au namna fulani tutagusia hizi kodi ambazo tunakuwa tunapiga kwenye kinanda na nini kazi zake na zinaongeza nini katika Upigaji wa kinanda. Lakini leo tutaanza hatua ya kwanza. Kwanza lazima ujue melody ya wimbo. Wimbo wako melody yake lazima uifahamu. Wimbo kwa mfano huu wimbo melody yake inaenda hivi. Hiyo ndio melody ya wimbo huu, Umtakatifu Mungu Mwenyezi. Sasa ninataka nipige melody yangu sasa, lakini nikiwa napiga pia kodi. Mkono wa kushoto mara nyingi unapiga kodi, mkono wa kulia unapiga melody na rhythm kidogo. Kwa mchanganyiko huo ndipo tunapata wimbo kamili. Sasa tunaanza. Nitaenda taratibu kabisa ili uone ninavyokuwa ninapita, na wewe fuatiza taratibu, na hatimaye utaanza kupiga wimbo huu kwa uzuri kabisa, na kadri utakavyokuwa ukifanya mazoezi zaidi. Nitapiga taratibu sana kwa sasa ili ufuatilie kila hatua nitakayokuwa nikienda nayo. Kwa mfano hapa kwamba kwa hiyo Mungu wa vyote hata milele, vitu kama hivyo. Na kwa hiyo kadri utakavyofanya mazoezi, najua utakuwa utazoea na utapiga wimbo huu kwa uzuri wake kwa kufuata zile notation zilivyoandikwa, na utakuwa ukisoma na kupiga vizuri kabisa. Lakini nenda taratibu ukifuata angalau hicho nilichokuonyesha, ili kiwe msaada kwako, upige wimbo kwa uzuri kabisa, hata mtu akisikiliza anasikia amani ndani yake. Kwa hiyo jitahidi, fuatilia maelekezo hayo, na naamini kwamba utafanya vizuri.
Sasa ukishapiga, ukifanya mazoezi, ukarudia rudia hivyo, utakapokuwa umezoea vizuri, unaanza kupiga wimbo, unaweka melody, unaweka kodi, lakini pia unatengeneza na rhythm. Kuna kitu kinaitwa rhythm, ili kinasaidia ule mwendo, kodi na mapigo ya wimbo unatembea katika mwendo wake vizuri. Mtu anasikia amani akiusikiliza wimbo au akiimba wimbo na wewe unapiga huo wimbo. Kwa mfano, tumeshaelewa sasa, tunapiga wimbo wetu. Vitu kama hivyo unakapokuwa umekwisha kuelewa sasa, utapiga kwa kadri yule mwimbaji au mwimbishaji anapokuwa akiimba na wewe unamfuata, basi wimbo wako naamini utakuwa umekaa vizuri sana. Ninaomba sasa wale ambao mnaendelea kufuatilia, endelea kufuatilia, endelea kusubscribe, endelea kushare na watu wengine pia, endelea kukaribisha watu wengine katika darasa letu. Tutajifunza mara nyingi, maswali yatatusaidia sana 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 kujifunza nini tunataka tukielewe, nini ambacho tunatamani kukifanya kwa ajili ya kupiga hizi nyimbo. Hapa nimekueleza tu kwa uchache na kwa ufupi kwa namna ambayo unaweza ukajifunza na kufuatilia na kuendelea kupiga nyimbo hizi. Basi tuonane tena wakati mwingine katika darasa letu. Asante sana, nikutakie wakati mwema.